Chama chetu pamoja na kufahamu ukweli kwamba sheria zetu za uchaguzi, yaani ile ya Zanzibar namba 4 ya mwaka 2018 kifungu cha 52(4) na ile ya taifa ya uchaguzi kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 6 vinaeleza kuwa maamuzi ya tume kwa rufaa zinazohusu uteuzi kuwa ni ya mwisho. Tumeona ipo haja ya kuwaeleza wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kwa vipi tunaamini tume haikutenda haki kwa rufaa ambazo zimekataliwa kwa sababu mbalimbali zilizoelezwa na tume. Na hii ni kutokana na kuibuka kwa wimbi la taarifa za upotoshaji kuwa wagombea wetu walifanya uzembe katika kutozingatia sheria na ujazaji wa fomu hizo. Sisi tunasema kuwa hakuna uzembe wowote uliofanywa na wagombea wetu, na ndiyo maana tumeamua kuweka wazi nini hasa kimetokea. Ndugu waandishi, naomba nianze na rufaa za wabunge, wagombea ubunge wa majimbo 6 ya Zanzibar zilizokataliwa na Tume ya Taifa NEC kwa hoja kuwa zimewasilishwa nje ya muda. Majimbo yenyewe ni jimbo la Wawi, Kiwani, Ole, Mkoani, Chambani na Kijini. Ndugu waandishi na Watanzania, sio kweli hata kidogo kwamba wagombea wetu wa majimbo hayo wamewasilisha rufaa zao nje ya muda. Wagombea wote kwenye majimbo hayo niliyoyataja wamewasilisha rufaa zao ndani ya masaa 24 kama inavyoelekezwa na kanuni ya 31 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020. Chama kimejiridhisha kuwa mgombea wa jimbo la Wawi kwa mfano amewasilisha rufaa yake na kupokelewa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020 saa 11 na dakika 15 jioni, ikiwa ni masaa 20 tangu tarehe na saa ya kutoka uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi juu ya pingamizi za asili za uamuzi ambao ulitolewa tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3:30 usiku. Yaani uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi ulitoka tarehe 27 saa 3:30 usiku, mgombea wetu akawasilisha rufaa yake tarehe 28 saa 11 jioni. Tunavyo vielelezo vya maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi, tunavyo vielelezo vya fomu ya rufaa na muda ambao imepokelewa. Vile vile kuhusu ndivyo ilivyokuwa kwa jimbo la Ole ambaye uamuzi wa pingamizi umetoka tarehe 27 saa 3:30 usiku na rufaa yake imepokelewa tarehe 28 mwezi wa 8 jioni. Tarehe 28 na rufaa yake imepokelewa tarehe hiyo saa 2 asubuhi. Mfano jimbo la Kiwani pia ambaye uamuzi wa pingamizi zake umetolewa tarehe 28 na rufaa yake imepokelewa saa 2 asubuhi ya tarehe 29. Muda sawa sawa na mgombea wa Mkoani na Chambani, huku mgombea wetu wa jimbo la Kijini amewasilisha rufaa yake tarehe 28 saa 4 na dakika 20 asubuhi, na kwa kuwa uamuzi wa pingamizi zake umetolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2020. Ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla, uchunguzi wetu umebaini kuwa kilichotokea ni hujuma iliyofanywa na wasimamizi wa uchaguzi. Na hapa nitaeleza kwamba walichokifanya na wamefanya hivyo kwa makusudi, na wamepeleka taarifa za uongo kwa Tume ya Uchaguzi katika kujaza fomu namba 9B. Na hapa nitaomba nieleze. Ukiangalia fomu namba 9B, fomu ya pingamizi, katika ile fomu kuna sehemu ya pili ambapo msimamizi wa uchaguzi anatakiwa ajaze muda aliotoa uamuzi wake. Sasa baada ya wagombea wetu kutaarifiwa kuwepo kwa pingamizi na baada ya kuwasilisha utetezi wao na baada ya wasimamizi wa uchaguzi kutoa uamuzi wao kwa tarehe na saa kama ambavyo nimesema, wasimamizi wa uchaguzi kwenye ile fomu ambayo wao walitakiwa wairudishe tume wakajaza kwamba wametoa uamuzi tarehe 26 ili ionekane kwamba rufaa zile zilizowasilishwa tarehe 28 na 29 kwa sababu ya uamuzi kutoka tarehe 27 na 28 kwamba zimefailiwa nje ya muda, na wasimamizi wa uchaguzi wamefanya hivyo makusudi. Sijui nimeeleweka kwamba fomu waliopeleka wasimamizi waliopeleka kule tume wamejaza tarehe tofauti, tarehe ambayo sio sahihi ya muda waliotoa uamuzi, ili kuimislead tume ionekane kwamba wagombea wamefaili rufaa hizo nje ya muda. Tunavyo vielelezo vya wagombea wetu, muda wa uamuzi ulipotoka na muda wa wasimamizi walipopokea rufaa za wagombea wetu. Katika hili, chama kimemwandikia mwenyekiti wa tume kumtanabahisha juu ya hujuma na upotoshaji uliofanywa na wasimamizi wa uchaguzi wa kujaza taarifa za uongo kwenye sehemu ya pili ya fomu namba 9B. Tumeiomba tume ikiona inafaa ipitie upya uamuzi wake badala ya kusubiri sisi tufungue shauri la uchaguzi hapo baadaye. Ndugu waandishi, wanachama wa ACT-WAZALENDO na Watanzania kwa ujumla, jambo la pili ambalo tunataka kuzungumza na nyinyi leo ni tunataka kuliweka wazi ni kuhusu kutoteuliwa kwa wagombea wetu 11 wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani 7 kule Zanzibar. Kwanza niseme kuwa chama kama taasisi kinaheshimu maamuzi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, lakini hii haina maana kuwa tunaamini wametutendea haki katika kufikia maamuzi yao. Naomba nirudie. Tunaheshimu kama taasisi, tunaheshimu maamuzi ya tume, lakini haina maana kwamba tunaamini wametutendea haki katika kufikia maamuzi yao. Tunaamini kabisa kuwa hoja za pingamizi dhidi ya wagombea wetu zilikuwa dhaifu na kwamba hoja tulizowasilisha kwenye rufaa zilikuwa za msingi kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwateua wagombea wetu kushiriki kwenye uchaguzi kama wagombea. Pili, kumekuwa na upotoshaji mkubwa wa taarifa na kilichojiri kwenye pingamizi na rufaa hizi. Taarifa zinazolenga kujenga taswira kwamba wagombea wetu walikuwa wazembe sana katika kujaza na kurudisha fomu. Hivyo tumeona ni muhimu kuwaelezeni kwa undani sababu zilizoondolewa wagombea wetu hao 11, na hapa nitaweka wazi pingamizi na rufaa za kila mmoja wao. Kwa mfano, mgombea wa jimbo la Mtoni ndugu Juma Duni Haji, huyu ni makamu mwenyekiti wetu wa chama na ameondolewa na tume kwenye orodha ya wagombea kwa kile kilichoitwa taarifa zake hazijitoshelezi kumtambua mgombea na hivyo kupelekea kuwa kiapo chake kibovu. Taarifa gani hizo? Ni kwamba katika hati tatu za viapo, ukichukua fomu ya uteuzi, fomu zinakuwa tatu na zile fomu zinaambatanishwa na hati za viapo tatu. Katika hati tatu za viapo zilizojazwa, ni hati moja tu mgombea amewacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha yeye ni mwanamke au mwanamume. Pamoja na Mzee Duni kuwa ni mtu maarufu na mtu ambaye ameshahudumu kwenye serikali kwa miaka mingi na kujieleza mbele ya tume kuwa yeye ni mwanamume, na hiyo kukosa kukata hapo kwenye ilikuwa ni kosa la kibinadamu. Tume haikutaka kabisa kuzingatia hilo na ikaamua kutomteua mgombea. Nachojaribu kusema, nitawaonyesha fomu ya inayozungumzia ni hii fomu. Kwenye hii fomu, katika fomu tatu, ni moja tu ambayo Mzee Duni alisahau kibinadamu kukata hapa kwenye option ya mwanamke au mwanamume, na ndiyo ilikuwa hoja kwenye rufaa. Fomu hii au hati ya kiapo, tume imeeleza kwamba kiapo hiki ni kibovu kwa sababu tu ameacha kukata kwenye sehemu ya jinsia kwamba aidha ni mwanamke au mwanamume. Tume yenye watu ambao tunawaheshimu sana, na hiyo ndio ilikuwa hoja ya rufaa.
Na katika hizi fomu za viapo mbili amekata sawasawa, hii moja ndo amekosea. Tume iliamua, iliona hiyo kuna hoja ya msingi na kwamba kiapo hiki ni kibovu. Tuliuliza tume kwamba katika hizi hati za viapo tatu, kwa nini tume imechagua hiki ambacho hakikukatwa na wasichague vile ambavyo vimekatwa? Hakukuwa na majibu. Sasa sisi tumejiuliza, hivi kweli tume haifahamu makosa ya kibinadamu? Tume hii hii kwenye fomu hizo hizo za uteuzi ilisahau kuchapisha sehemu nzima inayotakiwa kuwepo kwenye fomu kwa mujibu wa kanuni, mpaka pale chama chetu kilipowatanabahisha. Kwenye fomu za uteuzi nitawaonyesha, kwenye fomu za uteuzi za tume ya fomu za uteuzi za Zanzibar za wagombea, kwenye hii fomu kwa mujibu wa kanuni kuna hii sehemu A, then kunatakiwa kuwe na sehemu B ambayo ni uthibitisho wa wadhamini. Ukisoma kitabu cha kanuni kinaonyesha kwamba kunatakiwa kuwepo fomu hiyo. Tume imesahau mpaka inaenda kuchapisha hizi fomu. Tume haikuweka hiyo sehemu mpaka chama chetu kilipoandikia barua na kuwatanabahisha kukosekana kwa sehemu B kwenye fomu ya uteuzi. Na tume walikiri, na wagombea ilibidi itengenezwe ya pembeni ya ziada ili wagombea wasaini pembeni. Ni makosa ya kibinadamu na hatukuwalaumu tume kwa hilo. Sasa kwamba tume haijui kwamba mtu kukosea kukata kwenye options ya na mtu ambaye amejitokeza mbele yake, mbele ya tume au mbele ya msimamizi wa uchaguzi na mbele ya tume kueleza kwamba ni makosa ya kibinadamu, nimesahau kukata, lakini na confirm kwamba mimi ni mwanamume na si mtu mgeni. Hiyo ndo hoja iliyomuondosha mgombea wetu wa jimbo la Mtoni ndugu Juma Duni Haji. Sasa hili Watanzania walijue, wanachama wetu walijue, na ndio maana tunaamini kama chama tume haikututendea haki. Jambo la pili, majimbo, wagombea wa majimbo ya Konde, Bububu, Nungwi na Wete. Ndugu waandishi na wanachama wa ACT-WAZALENDO, wagombea wa majimbo hayo manne niliyoyataja wameenguliwa kugombea kwa hoja moja kubwa inayofanana ambayo ni utumishi wa umma na kwamba wameshindwa kufata masharti ya kushiriki siasa kwa watumishi wa umma kushiriki kwenye siasa. Sasa ndugu waandishi, kwanza naomba tuelewe kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha 51(1) ibara aya ya A mpaka ya C imeeleza, ya sheria ya uchaguzi imeeleza wazi ni hoja gani zinazotakiwa kuwekewa pingamizi kwenye fomu za uteuzi, na sababu yenyewe zimeainishwa ni tatu tu. Kwanza, taarifa za mgombea zilizotajwa hazitoshelezi kumtambua. Pili, ametoa taarifa ya uongo katika fomu ya uteuzi. Lakini tatu, fomu ya uteuzi ya mgombea haikuzingatia au haikuwasilishwa kwa mujibu wa masharti ya sheria ya uchaguzi. Katika sababu hizo tatu zilizoainishwa na sheria, sababu halali za mtu kumwekea pingamizi kwenye fomu yake ya uteuzi tatu zilizoainishwa na sheria kama nilivyozitaja: taarifa ya uongo, taarifa kutojitosheleza kumtambua mgombea, na fomu kutokuzingatia au kutokuwasilishwa kwa mujibu wa masharti ya sheria. Hoja ya mtu kuwa mtumishi wa umma na ambaye hakufata utaratibu wa kuingia kwenye siasa haiendani na sababu zote tatu zilizotajwa na sheria. Yaani, kama wewe ni mtumishi wa umma hukufata utaratibu wa kuingia kujiingiza kwenye siasa, si hoja iliyowekwa kisheria kwamba ni hoja ya pingamizi.
ya fomu ya uteuzi. Hilo kwanza tuelewane, na tumelieleza hili mbele ya tume. Lakini pili, tumeieleza hivyo tume kwenye utetezi wetu. Lakini pili, hata hivyo kilichoonekana kuegemewa na tume na wagombea walioleta pingamizi ni kifungu cha 51 cha sheria ya utumishi, sheria inayohusiana na ushiriki wa siasa, na kanuni ya 130 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wanachama wa ACT Wazalendo, tume tulieleza na tunaueleza umma imejipotosha sana kwenye jambo hili, kwani inafahamu fika kuwa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, sheria za utumishi wa umma na sheria za uchaguzi, mtumishi ambaye anashiriki kwenye siasa pasipo kufata utaratibu uliowekwa na sheria, mamlaka ya nidhamu ya kumwadhibu au kumzuia mtumishi huyo asigombee sio ya tume. Mamlaka hayo ni ya mwajiri. Kama wewe ni mtumishi wa umma hukufata utaratibu wa kuingia kwenye siasa, basi anayetakiwa kukuadhibu, na kanuni ya 133 kanuni ndogo ya 7 ndicho inachoeleza kwamba ukiacha kufata utaratibu, na hata kanuni hata hiyo sheria ya namba 3 ya mwaka 2003 ukisoma kifungu cha 15 inaeleza ukifanya kosa la kutokufuata huo utaratibu, basi mwajiri ndio amepewa mamlaka ya kukushughulikia. Sasa tume ilijipotosha sana kuchukua nafasi ya mwajiri. Lakini tunasema wagombea wote wetu waliwasilisha mbele ya tume vielelezo vyao, ama vya barua za likizo bila malipo, au notisi ya kusudio lao la kushiriki kwenye siasa, au barua za kuacha kazi. Na hapa nitaeleza hao wagombea wa majimbo manne kama ambavyo nimeeleza. Kwa mfano, mgombea Issa Sudi Juma wa jimbo la Konde alionyesha barua kutoka kwa mwajiri wake shirika la bima ya Agosti 5 mwaka 2020, siku 21 kabla tume haijatoa fomu za uteuzi, akiruhusiwa kuwepo likizo ya kushiriki siasa kuanzia tarehe 28 Julai. Mgombea Hassan Jani Masudi yeye alionyesha barua yake ya kuacha kazi ndani ya masaa 24 kwa mujibu wa kanuni ya 25 ya kanuni za utumishi. Alionyesha tume. Lakini pia pamoja na slipu yake ya kurudisha mshahara wa mwezi mmoja kama sheria inavyotaka. Lakini pia mgombea wetu Hasne Abdalla Abei wa jimbo la Bububu alionyesha tume barua ya kupewa likizo bila ya malipo kutoka kwa katibu mkuu wake ya tarehe 13 Agosti 2020, akipewa likizo bila ya malipo kuanza tarehe 1 Septemba. Mgombea wa jimbo la Wete, mgombea wetu Ishaka Sharif, yeye alionyesha mbele ya tume barua yake ya kutoa indhari ya kushiriki kwenye siasa iliyotolewa tangu mwezi Juni, na vyote hivyo vipo. Sasa tunajiuliza, kwa nini tume haikuridhika kwamba mpaka wagombea wetu wanachukua fomu za uteuzi, mpaka siku ya uteuzi yenyewe ilipofika, wagombea hawa hawapo kazini, aidha kwa kuwa wako likizo bila malipo au wameacha kazi. Kwa hiyo walikuwa na sifa ya kuteuliwa kugombea. Hakuna mgombea wetu ambaye mpaka tume inatoa fomu za uteuzi, mpaka tume inafika tarehe ya mwisho ya kuteua wagombea, hakuwa na barua kutoka kwa mwajiri inayomuidhinisha kufanya siasa. Hoja iliyokuwa inatolewa kuwa wameanza michakato ya siasa kabla hawajapewa barua ya likizo au ndani ya siku zinazotakiwa na sheria, hilo halikuwa ndani ya mamlaka ya tume, bali ni mamlaka ya mwajiri kama ambavyo nimeshaeleza. Tumesikitishwa sana kuona tume imejiingiza kwenye kushughulikia jambo ambalo hawana mamlaka nalo kisheria. Sheria iko wazi Ukisoma kanuni ya 133 kanuni ndogo ya 7 inasema mwajiriwa ambaye atakosa kufata utaratibu atapewa karipio au atapewa onyo au ataachishwa kazi. Sheria iko wazi pia. Ukisoma kifungu cha 15 cha sheria namba 3 ya mwaka 2003 inaeleza wazi mwajiriwa ambaye ameingia kwenye shughuli za siasa bila ya kufata utaratibu ulioelezwa katika kifungu cha 5A, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza A, basi atapewa onyo atakapokuwa convicted. Hii haikuwa majukumu. Hakuna sheria iwe ya uchaguzi au sheria ya tume yenyewe, kwa maana katiba inayosema kwamba tume itamzuia mtu kushiriki uchaguzi ikiwa hakufata taratibu za ushiriki wa umma kama zinavyotakiwa. Ndugu waandishi wa habari, yote hayo tuliyoeleza ni uthibitisho kuwa wagombea wetu walikidhi matakwa na sifa za kuteuliwa kuwa wagombea, lakini tume imeshindwa kabisa kuzingatia hoja na vielelezo vilivyotolewa na badala yake ikaamua kuwakosesha wagombea wetu fursa za kugombea. Sasa tutaeleza pia wagombea wa jimbo la Chake Chake, Ole na Chonga. Ndugu waandishi na wana ACT Wazalendo na Watanzania kwa ujumla, wagombea wa majimbo matatu niliyoyataja hayo, hao wameondolewa kwenye orodha ya kugombea kwa sababu mbili zinazofanana. Moja ni suala la kudhaminiwa na wadhamini waliomdhamini mgombea zaidi ya mmoja, na pili, viapo vyao kuwa na matatizo. Naomba nichukue fursa hii kuwaeleza wananchi na Watanzania na wanachama wenzetu ukweli wa jambo hili na masikitiko yetu kwa nini tume imepuuza hoja zetu. Suala la wadhamini ilielezwa mbele ya tume, mbele ya wasimamizi wa uchaguzi na tume, kuwa orodha ya wadhamini walio wadhamini wagombea wetu wanaonekana kuwadhamini wagombea wa chama kingine. Wagombea wetu walieleza tume tangu wakati wa usikilizaji wa pingamizi hadi wakati wa rufaa kuwa sio kweli kama wadhamini wao wamewadhamini wagombea wa chama kingine, na kwamba kama majina ya wadhamini wao yamejitokeza kwenye fomu za wagombea wengine, basi hilo ni jinai iliyofanywa kwa makusudi kuwakosesha sifa wagombea wetu. Wagombea wetu waliwaleta wadhamini wao wote. Manake kilichofanyika, na hii nitaeleza moja kati ya fomu hapa ninayo ya ndugu Hamadi Masudi kwa mfano. Hii fomu yake ya wadhamini. Katika fomu hii kuliibuka hoja ya kwamba kuna majina hapa ya wadhamini wanaonekana wapo kwenye fomu ya wagombea wa vyama vingine. Wadhamini wote walioandikwa hapa 30, Hamadi Masudi aliwaleta mbele ya msimamizi wa uchaguzi na kumweleza kwamba, na ukiangalia sheria ya uchaguzi kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 7 kinaruhusiwa kwa upande unaopinga au unaopingwa kuleta mashahidi. Ukisoma kifungu cha 51 kifungu kidogo cha kwanza kinaruhusu upande unaopinga au unaopingwa kuleta mashahidi. Hamadi Masudi na wagombea wenziwe kina hawa majimbo niliyoyataja wameleta wadhamini wao na kumtaka msimamizi wa uchaguzi awaruhusu waingie ndani ili wathibitishe kwamba wao hawakujaza fomu kwa mgombea mwingine yoyote. Lakini si hilo tu, tuliwataka wasimamizi wa uchaguzi wamlete mgombea huyo, wamtake mgombea aliyeleta pingamizi kwamba kuna wadhamini wamejaza fomu kwingine, awalete hao watu kuja kusema kwamba wao ni wa chama kingine cha sababu chama kilichotajwa hapa ni UPDP sijui na DP sijui, ambavyo kiukweli ni vyama shirika vya Chama cha Mapinduzi. Wawalete waje kueleza kwamba wao hao ni wanachama wao. Sheria inamruhusu kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 7, msimamizi wa uchaguzi alikataa kata kata. Wadhamini wote 30 waliojazwa kwenye fomu walikuwa nje ya ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, na tulikuwa tayari kwamba waingie ndani waonyeshe na wathibitishe kwamba hawajaweka majina yao kwengine zaidi ya kwenye fomu za wagombea wa ACT Wazalendo. Sasa kilichofanyika ni hujuma, kuchukua fomu, kwa sababu fomu hizi za wagombea wetu zilikuwa tayari zimekuwa display, yalichukuliwa majina yakaongezwa kwenye majina ya fomu, majina yale yakachukuliwa yakaongezwa kwenye fomu za ya vyama vingine ili kutengeneza mgogoro wa kikanuni, na hasa kanuni ya 15(2) ya kanuni za uchaguzi. Tuliomba tume wakati wa usikilizaji wa rufaa izingatie hoja kwa nini msimamizi wa uchaguzi alikataa kuitwa kwa mashahidi, yaani wadhamini wanaosemwa majina yao yametokeza kwa wagombea wawili, wakati sheria inamruhusu kufanya hivi. Tuliomba tume izingatie pia kwa nini hawa wadhamini wanaosemwa kujitokeza kwenye fomu za wagombea wengine hawakuletwa kadi zao za vyama vingine, jambo ambalo ni takwa la kikanuni, kwa sababu ukijaza hii fomu unatakiwa ueleze hii fomu ya wadhamini ina mahali inataka ueleze kadi ya wanachama. Sasa kule hawa wadhamini wetu ambao wamekuwa plotted and impersonated kwenye fomu nyingine, tuliomba tume kwamba kama kweli majina yanayotajwa hapa, kama kweli majina yanayotajwa hapa yapo kwenye fomu za wagombea wengine, walete hizo kadi zao za wanachama kwenye hivyo vyama vingine, kwa sababu kuandika tu hapa kwamba ana kadi namba fulani ni rahisi, everybody can do that, lakini wamekataa wakijua kwamba majina hayo makusudi yamepandikizwa kwenye fomu za wadhamini wa wagombea wetu ili kutengeneza mgogoro wa kikanuni. Zaidi ya yote, hata pale tulipoitaarifu tume kuwa wadhamini hao wa wagombea wetu wamechukua hatua za kuripoti jinai hiyo kwenye vyombo vya sheria, tume imekataa kuzingatia. Na katika hili pia tawaonyesha namna gani wadhamini wanaopandikizwa kwamba wadhamini watu wengine. Waliandika barua wadhamini ambao wako kwenye fomu za wagombea wetu kukanusha kuhusika kwetu kuwa wanachama wa United People's Democratic Party pamoja na kumdhamini mgombea wake wa uwakilishi jimbo la Chake Chake na jimbo la Ole. Barua wameziandika, wamemwandikia mwenyekiti wa tume na wakaweka saini zao na kuthibitisha kwamba majina yao yamechomekwa kwenye fomu za wagombea wengine na kwamba wao ni wanachama wa ACT Wazalendo na wamemdhamini mgombea wa ACT Wazalendo peke yake. Na jambo hili pia wadhamini hawa wameliripoti polisi na kufunguliwa jalada. Kwa mfano, wale waliomdhamini mgombea wa Chake Chake limefunguliwa jalada namba CHC mkwaju RB mkwaju 2871 mkwaju 2020. Lakini pili, wale waliomdhamini mgombea wa jimbo la Ole wao wamefungua jalada pia polisi lenye nambari CHC mkwaju RB mkwaju 2873 mkwaju 2020. Tunavyo vielelezo, ni uhujuma, ni mambo ya kitoto yamefanywa makusudi ili kucreate mgogoro. Na pamoja na vielelezo, tume na wasimamizi wake wa uchaguzi wamekataa kabisa kuwasikiliza mashahidi wetu. Hoja ya viapo vibovu kama ilivyoelezwa au kwamba ndiyo sababu nyingine iliyowaondoa wadhamini wagombea wetu. Imeelezwa mbele ya tume kwamba wagombea wetu hao wamewasilisha fomu zao za uteuzi zikiambatana na viapo vibovu, hivyo wamefanya kosa chini ya kifungu cha 51(9) na kifungu cha 51(1)(c) cha sheria ya uchaguzi. Sababu sasa ubovu unaongelewa na tume ni upi? Kwa hivyo viapo, ubovu unaongelewa na tume ni upi? Baadhi ya wagombea wetu ilionekana kwenye viapo vyao kufutwa kwa wino mweupe ndogo, na jina la chama chetu ni Alliance for Change and Transparency, ACT Wazalendo. Wagombea wetu kwa kuhakikisha kwamba jina la chama linaingia kwa ukamilifu, waliweka sawa hiyo ili waeke vizuri.
Na mwisho wa siku mpaka kiapo hiki kinapelekwa mbele ya tume kinaonyesha jina la Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo, ambayo ndiyo fact inayotakiwa kuwepo kwenye kiapo. Maanake ukiita kibovu au hakieleweki, kwamba ingekuwa mgombea wetu hapa ameandika labda ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mfano, unasema huyu anachanganya kwamba mbona fomu yake ya uteuzi yeye ni mgombea wa chama fulani, lakini kiapo kinaonyesha ni mgombea wa chama fulani, lakini kiapo hicho kinaonyesha jina hilo hilo la chama cha mgombea wetu. Sasa kwa wale wanasheria watanielewa, ubovu wa kiapo, huwezi kuita kiapo hiki ni kibovu wakati kina saini ya mwapishaji, saini anayeapishwa, muhuri na mahali ilipoapishwa na tarehe. Lakini hilo kwa tafsiri ya tume imeonekana kiapo ni kibovu. Hakuna hoja ya mtu kuweka sawa fakti ambayo ndio anayoiapia. Ndugu waandishi, sote tunajua kwamba hiyo haibatilishi uhalali wa kiapo na wameshindwa kulithibitisha. Sasa nitakwenda jimbo jingine, jimbo la Kijini, jimbo linaloitwa Kijini. Katika jimbo hili mgombea wetu ameondolewa au ameenguliwa kwa hoja kuwa ameeleza kwenye fomu yake kuwa yeye hana kazi wakati anayo kwa kuwa anamiliki gari ya biashara. Hii kwa kweli ilikuwa ni hoja dhaifu kwa tume kuizingatia na kupelekea kumuondoa mtu sifa ya kugombea zaidi ya sifa zilizowekwa na katiba na sheria. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunasema hivyo kwa sababu kufanya biashara au kutokufanya biashara si miongoni mwa sifa au mwa taarifa ambazo kutolewa kwake au kutokutolewa kwake kunampa au kunamuongezea sifa za uteuzi mgombea kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha sheria ya uchaguzi pamoja na kifungu cha 69 cha katiba ya Zanzibar. Msingi wa hoja hii, ndugu waandishi, ulijengwa na tume yenyewe kweli kwa namna ambayo jiuliza, hivi mtu akiacha kuandika taarifa ya biashara anayofanya kunamnufaisha vipi mgombea, wakati suala la kufanya au kutofanya biashara si miongoni mwa sifa za kugombea ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa mujibu wa ibara ya 69 na kifungu cha 44 cha sheria ya uchaguzi. Sasa mgombea wetu wa jimbo la Tumbatu, yeye huyu hoja ilikuwa usahihi wa mwaka wa kuzaliwa, kwamba aliyeweka pingamizi anasema mgombea wetu amezaliwa mwaka 63 na sio 62, 1962. Ndio hoja iliyokuwa. Tumeshtushwa na uamuzi wa tume wa kuhukumu kuwa katika hili wameibua hoja ya kughushi, wakati wanajua hiyo ni jinai na wao hawana mamlaka ya kuhukumia hiyo hoja. Zaidi ya hapo, hoja ya aidha amezaliwa mwaka 62 au mwaka 63 sio hoja yenye mantiki hata kidogo. Kwa msingi ule ule wa miaka inayobishaniwa haimpi umri wenye kumnufaisha mgombea. Na hapa nataka nieleze kwamba hoja ilikuwa kwamba ameandika 63, amezaliwa mwaka 63. Huyu wengine anasema amezaliwa 62. Sawa, yoyote itakayokuwa umri, miaka hiyo inayobishaniwa, maana yake vyovyote vile inamfanya huyo mgombea ana miaka si chini ya 21. Sababu kisheria ili ugombee ujumbe wa Baraza la Wawakilishi uwe na miaka si chini ya 21. Sasa iwe kazaliwa mwaka 63 bado ana miaka zaidi ya 21, iwe kazaliwa 62 bado ana miaka zaidi ya 21. Kwa hiyo si taarifa inayomnufaisha mgombea ya kusema kwamba ameandika taarifa za uongo zinazomnufaisha yeye. Tumeshangaa kuona tume imekiuka misingi yake wenyewe iliyoweka ndani ya wiki hiyo hiyo ya ya kushughulikia rufaa. Na mgombea wa mwisho ni mgombea wa jimbo la Tumbe. Yeye ameenguliwa kwa kile kilichosemwa kuwa hakutoa taarifa zote za makosa alizowahi kushtakiwa na kutiwa hatiani. Sasa hayo makosa ambayo ameambiwa hakuyataja, 1983, yaani kabla hata katiba ya Zanzibar haijaundwa au haijatungwa. Tume ya Uchaguzi imekubali hoja hii huku ikijua kuwa linapokuja suala la kutiwa hatiani kwa madhumuni ya kumuondolea sifa mgombea, basi hatia hiyo iwe imepatikana ndani ya miaka 5 kabla ya uchaguzi. Sasa iweje mtu aliyetiwa hatiani miaka 40 iliyopita akakose sifa leo kwenye uchaguzi huu? Hoja hii mfu ilijibiwa ipasavyo kwa tume kuonyesha mgombea huyu pia aliibuliwa hoja ya kwamba hajafika kidato cha tatu. Na katika hoja ya mgombea huyu, ndugu waandishi, kilicholetwa mbele ya tume, hii ndio ilikuwa rufaa, na kilicholetwa mbele ya tume ni rekodi za mahakamani za mwaka 83, na nyingine hata hazionyeshi chochote. Kuna ma empty pages humu, kuna ma empty pages, hakuna kinachoonekana. Tume tumeuliza mbona hizo hatia hazionekani, wapi ametiwa hatiani? Lakini hata kama ametiwa hatiani mwaka 81, mwaka 83, inamuondoleaje sifa ya kushiriki uchaguzi wa mwaka 2020 wakati katiba kifungu cha 69 kinasema utakosa sifa ya kugombea ikiwa umetiwa hatiani zaidi ya miezi 6 na makosa hayo umeyafanya ndani ya miaka 5 kuelekea uchaguzi. Sasa kama kilicholetwa ni hichi makosa tangu tuna mahakama ya wananchi, kwa wale wanaokumbuka People's Court, vipi mgombea huyu unamuondoa? Taarifa hiyo au kuacha kuandika makosa haya yaliyohukumiwa mwaka 84 yanamuondoleaje sifa leo? Yanamnufaishaje? Kwamba angeandika angekosa sifa? Ndio hoja. Lakini la pili, hoja nyingine aliyowekewa kwamba hakufika kidato cha tatu. Sasa tumejibu, tulileta hati yake ya kumalizia shule fomu, yani hati yake ya kumalizia form 3 imeonyeshwa msimamizi wa uchaguzi, imeonyeshwa tume. Tume imerely kwenye taarifa hizi barua mbili kutoka barua aliyopeleka kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya Tumbe na barua kutoka kwa afisa mdhamini wa Wizara ya Elimu. Sasa kichekesho cha barua hizi, nataka pia ndugu wananchi na wanachama wetu wa ACT Wazalendo wajue, barua hizi zimeandikwa na katibu wa CCM ambaye aliandika tarehe 11 mwezi wa 9 kutafuta taarifa za mtu alomaliza shule mwaka 1977, na mkuu wa shule akamjibu tarehe hiyo hiyo 11 mwezi wa 9 kumpa taarifa za mtu aliyomaliza shule mwaka 1977, jambo ambalo kwanza si kawaida kwa kutafuta rekodi ya mwaka 77 ukaipata siku hiyo hiyo kuandika barua. Lakini pili, achana na ukawaida, sisi tumejiuliza kulikuwa na nini? Mbona mgombea mwenyewe ameleta cheti chake ambacho hakikupingwa uhalali wake? Kwa nini tume irilai kwenye barua zilizoandikwa tarehe 11 na katibu wa CCM kwenda kwa mkuu wa shule na afisa mdhamini ambao wanasema wao hawana record? Inawezekana mkuu wa shule huyo hata mwaka 77 yeye mwenyewe hata kuzaliwa hajazaliwa. Sasa tunachokisema ni kwamba hoja hii nayo ilikuwa mfu, tumeeleza na mgombea wetu huyu wa jimbo la Tumbe ameeleza, ametoa na uthibitisho. Sasa na si hilo tu, hiyo ya tarehe 11, ndugu waandishi na ndugu wananchi na ndugu wanachama, tarehe 11 wakati katibu wa CCM anaandika barua Kwa maafisa wa elimu na kwa mkuu wa shule. Ameandika barua baada ya pingamizi kumaliza kusikilizwa. Kwa hiyo alienda kutafuta ushahidi kuja kuutumia kwenye rufaa, wakati kwenye kesi ya msingi hakuwa na ushahidi wowote. Sababu tarehe 11 ndo siku ambayo rufaa, yaani pingamizi hizo zimesikilizwa na kutolewa uamuzi. Sasa vipi aandike barua ya kuomba taarifa baada ya kusikilizwa? Hilo jambo tunashangaa na tumeshtushwa sana sana sana, kwa nini tume imeshindwa kuzingatia. Ndugu waandishi, hayo ndio yaliyotokea kwenye usikilizaji wa rufaa na kupelekea maamuzi mliyoyasikia kwenye majimbo niliyoyataja. Narudia tena kusema kuwa pamoja na kwamba tunaheshimu maamuzi ya tume, lakini tunaamini kabisa haikutenda haki kwa wagombea wetu na chama chetu, kwani hoja za pingamizi zilizowekwa wagombea wetu zilikuwa dhaifu mno na zisizokuwa na mashiko ya kisheria. Kwa bahati mbaya sana, tofauti na ilivyo kwenye kifungu cha 40B cha sheria ya taifa ya uchaguzi, ambapo mtu asiyeridhika na maamuzi ya tume kuhusu pingamizi za uteuzi anaweza kufungua shauri la uchaguzi, sheria ya uchaguzi ya Zanzibar haitoi nafasi hiyo kwa mazingira kama hayo. Hata hivyo, chama hakizuiliki kwa mujibu wa katiba na sheria kuomba mapitio ya kimahakama, yani judicial review, juu ya maamuzi ya tume, jambo ambalo